Mengi mno. Askari hamna weledi. Mimi nasoma mnapopongezana. Inspector Mkama yuko wapi? Kufanya kazi nzuri, endelea hivyo hivyo.
Amumpashi jamani.
Pasha, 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 pande! Kazi nzuri, utii wa sheria, bila shuruti, songa mbele.
Na kwa hakika nadhani ile Ashok ni ile ile iliyokula 200,000. Mnakamata watu, unaanza kuwatisha raia wa kigeni, mnawanyoshea na mitutu yenu ya bunduki, kisa unatafuta rushwa. Wewe askari wewe. Hivyo ukifanyiwa hivyo hamna kosa. Ameshindwa kutoa voluntarily, unamtisha na mtutu wa bunduki. Hivi hizi njaa zenu mnaenda kufungua akaunti kwenye mifuko ya watu, benki ya mzioni. Acheni tabia za ajabu ajabu, mnalifedhehesha na kulifadhaisha jeshi letu. Ili jeshi ni la watu wenye weledi, ili jeshi ni la watu wenye uadilifu, hili jeshi ni la watu wenye uaminifu na wanaofanya kazi kwa kiapo. Kama wewe unajiona si mweledi, hauna uaminifu, umekuja hapa kuhangaika na njaa zako, milango yangu iko wazi. Asiyejua 185 OCDs mkaonyeshe. Jaza maombi form. Tuachie jeshi letu na uadilifu wetu. Haiwezekani askari unaomba rushwa mpaka unatumia nguvu. Tumesema continuum use of force, kasome PGO, matumizi ya nguvu, reasonable force unapo arrest. Sasa inapofikia unatumia nguvu ya ziada kuomba rushwa, we sio askari tena, we ni jambazi. Kilichokunusuru ni hilo vazi letu ambalo unaliabuse. Na nitawamaliza. Akiletwa mtu kwangu amefanya vitendo vya kumtisha raia mpaka unatumia silaha ya serikali ili upate rushwa kwa makosa yasiyokuwepo, hesabu umejifukuza kazi. Sina mwamala na mtu aina hiyo, na sitaruhusu jeshi lichafuliwe na askari mtovu wa nidhamu namna hiyo. Tutahurumiana na kusameana mambo mengine, turekebishane kwamba ukiwa na njaa unaomba ruhusa kwenda kula, sio kuondoka bila kibali. Lakini inapofika rushwa unatumia bunduki kuipata hela, wewe ni muuaji sawa na wauaji wengine, na hatutaruhusu hilo. Na unaposema tunamjali mteja wa nje,